Siku kama saa 6 saa 8 unasikia Kainine, Samuel, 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 Elisha, Paulo, Tazela, inuka, amka. Unajikunguta kwenye macho eh, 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 eh. Mimi ni Bwana Mungu wako, nasema nenda nyumbani mwa baba yako, baba yako mzee Elisha, baba yako mzee Paulo, mzee Samueli, nenda kavunje ile madhabahu aliyojenga ya miungu ya mashetani, miungu ya kiganga, miungu ya mizimu, miungu ya ilizi na madawa ambayo inaleta madhara kwenye nyumba yenu. Wewe unasali lakini ile miungu inaharibu network, inakata network. Umeona, unapiga simu, tunapiga simu kwa maombi kwa Mungu, network zinakatika, hupati namba kwa sababu kuna madhabahu kwenye nyumba ya baba yako, kwenye shamba la baba yako kuna madhabahu ilijengwa, imewekwa na mailizi na manuizo, wanaitolea na sadaka, inaharibu baraka zako. Ndio hiyo sasa nawapatiliza wana maovu ya baba zao na babu zao. Bwana sifiwe. Mungu anataka tukavunje leo, ametupa mamlaka na damu ya Yesu ilimwagika na mwili wa Yesu. Haleluya! Anasema Gideon, Gideon, nenda kavunja ile madhabahu kwenye nyumba ya baba yako na ule muashera ukaung'oe ukaubomoe ambao unaharibu network ya maombi yako. Unaimba sifa, unaimba sifa, inavuruga akili, inavuruga mawazo. Haleluya! Gideon akatii, akachukua na ng'ombe mnono mdogo mdogo, akaenda usiku. Sema usiku. Usiku. Wakati mwingine Mungu anataka uamke usiku. Kama uko kwenye lindo la usiku, ukilinda ukilinda vizuri, ikifika muda wa saa 8 sasa nitatulia, naanza maombi yangu sasa saa 8 mpaka saa 9. Mimi Masai nimeweka na mkuki wangu hapa, na uombe hata unasema nipige magoti, unaanza tembea, Bwana naomba rehema na toba kwa ajili ya baba zangu akina mzee Masai, Paulo, Elisha, natubia maovu walitenda Bwana. Damu yako inioshe leo, ikaoshe baba yangu na kaka zangu, imuoshe mama yangu. Baba turehemu, tusamee. Sasa leo naivunja ile madhabahu. Gideon aliamka usiku, haleluya, akaenda kuivunja na kuibomoa ile madhabahu na miashera ambayo baba yake aliiweka na ile miungu, akachukua watu wake wawili watatu, akavunja, akaharibu, akang'oa. Asubuhi walipoamka wanakuta imevunjwa vunjwa. Nani amefanya hivi? Ni Gideon mwana wa fulani. Haleluya.
Amen.